Siku ya pili katika channel yetu ya RM TV utakutana na habari mbalimbali ya kambi ya Maratani.
Hizi kambini maji yanakuwa yana shida au siku hizi afadhali kidogo?
Maji yana shida sana.
Ya madola.
Milioni 6.
Ndiyo, sio shilingi.
Management yako inalipa ndugu yangu?
Inalipa kweli.
Ni kipindi gani, mwaka gani?
Kabla sijakosea nikikumbuka vizuri ilikuwa ni mwaka wa 2019.
Kolo yonani kyobochi bwa ibalo. Nilikuwa nibalete taarifa ya yetu nani channel yetu ya RM TV.
Kwa majina naitwa Mary Hamisi. Hata ukiingia kwenye Facebook utanipata kwenye jina la Mary Fifi Baome Hamisi. Na niko na kijana wetu pale, sijui anaweza kujitambulisha.
Mie kwa jina naitwa Mashanga Momedi. Kwanza nashukuru kwa mwaliko kwa mie kuwa hapa. Cha kwanza nashukuru Mungu. Nashukuru TV yetu ya RM TV kwa kutusaidia sisi vijana wa Maratani. Na kuna maneno nataka niongee kuhusu vijana wa Maratani.
Sawa, nashukuru kaka Mohamed. Unaweza kuongea nini kuhusu vijana au kuna nini kabisa kinatokea kuhusu vijana, kwa sababu kuna vingi vinatokea kuhusu vijana. Sasa ni kipi ungependelea kuongea kipi kabisa au lipi kwa sababu ya vijana?
Ya, nashukuru kwanza kwa hiyo, nakushukuru sana. Na ni hivi, vijana zetu wa Maratani wao wana matatizo ya kuvuta bangi na inatusumbua sana kuona vijana wanaharibika. Hawapendi kupiga kazi, hawapendi kusaidia familia zao. Yaani ni mabangi bangi tu, hawana maendeleo. Mie kijana wa hii kambi ya Maratani inaniumiza sana roho kuona vijana wanaharibika.
Sawa kaka Mohamed, kama ulivyoongea hapo, na kuna baadhi ya vijana ambao wanahitaji sana kuoa haraka, kuhitaji wanawake kabisa. Kuna wengine ambao wanahitaji mpaka wao wanawake 10 10, wanawake tano tano, sijui na kwa sababu gani. Unaweza kuniambia ni kwa sababu gani hiyo?
Ya, sie vijana wa Maratani huwa tuna maprobleme nyingi na nitaziongelea zote problemi. Unakuta kijana hajakuwa na maendeleo, hajakuwa na nyumba, hajasoma, anawaza tu aoe. Na hii tatizo inatokea kwa wazazi, sirtu wazazi wetu wa Maratani. Wazazi nawaomba sana, msikuwe mnashauria wazee wa watoto, msikuwe mnashauria watoto wawe mbio, jua maisha. Fo kwanza mtu ajipange, na akishajipanga, kisha kuwa na nyumba, kazi, anaweza kaoe. Sio tu kwa ajili ana ndugu yake kwa Ulaya, anataka mtumie pesa aoe. Huyo mweko Ulaya hata kwenda kutumia hela kula kila siku, hataweza, hata kuwa anaweza hivyo. Ifo kwanza uona kwanza unajipanga, njoo unatafuta mwanamke unaoa. Na vijana wetu wa Maratani wao wajipangi, wanakimbilia kuoa, ndio maana wanaishia kuvuta mabangi.
Sawa kaka Mohamed, nashukuru sana, furahi sana kabisa, tunaenda katika mawazo sahihi. Na kwa nini vijana wanafanyaga wakibebesha mwanamke mimba huwa wanasema sio yangu, sio yangu, sio yangu, wanakuwa kama vile wanazozana mwanamke na mwanaume, na wakati wote wana mawazo moja kuwa oh, fulani njoo kwangu, wanakuja vile, unaona. Sasa kimbebesha mimba ndio anakuwa mimi sikujui. Unaweza niambia kwa sababu gani wanatokeaga hiyo?
Ya, hiyo tatizo kwanza nitaongelea kwa pande zote mbili, kwa wanaume na kwa wanawake. Nitaanza kwanza kwa wanawake. Wanawake hawako serious kwenye mapenzi. Watu naomba wanawake wetu wawe serious kwenye mapenzi. Anaweza kuwa na garso moya, yuko na mwingine wa Facebook, yuko na mwingine wa WhatsApp, wa Twitter, wa YouTube.
Yes.
Na unakuta wote wanaume anadili nao. Na mtu angekuwa anakuambia eti na mimba yako, na wewe ni mtu mwenyewe umwamini sana sana. Unaweza kusema naona sio ya kwangu bwana. Twende tukapime tuone kama ni ya kwangu, tuangalie deni ya ni ya kwangu au sio ya kwangu.
Yes.
Ya, ngambo ya kwa wanawake.
Kweli.
Sasa kwa wanaume nao huwa wanaume zetu sana wanapenda sana swega, hii ya kuvutafuta mabangi, hii kutongoza kila saa, yani unakuta garso angeona mwanamke kwa Facebook ni mzuri anatongoza, kwa WhatsApp ni mzuri anatongoza. Huwa inawaharibisha vijana zetu, hawawezi kuikana na mwanamke mmoja, wanapenda wanawake wengi.
Sawa kaka Mohamed, yaani tunaenda sambamba kabisa. Na kwa nini vijana sasa hivi wanabadili mpaka muonekano? Wanabadili muonekano, kujibu wazazi majibu ambayo yani mzazi akimwambia we fulani acha pombe baba nini, wanakuwa kosa adabu kabisa, vinakuwa vitu ambavyo havieleweki, vinashangaza jamii. Naomba ushauri au unaweza kuniambia nini kuhusu hilo swala pia?
Sawa, kwanza nitaongelea kama mtoto anakosa adabu, kwanza tatizo ni kwa baba. Cha kwanza ni kwa baba.
We baba, we unapaswa kwanza unaangalia mtoto gisi anaenda, gisi anaishi, warafiki zake, jua asikuwe mkosa adabu. Wewe unakuta mtoto anatoka asubuhi anakuja usiku, baba ajui alikuwa wapi, baba anangetoka kushamba anaenda kalia malodo. Uko unafuatilia mtoto wako anacheza na nani, anatembea na nani, jua asikuwe mkosa adabu. Angetembea na wavuta bangi, atakuwa mvuta bangi tu, atakuwa mwizi mwisho.
Ndio.
Ifo naomba vijana zetu waache hizo tabia za kukosea wazazi ya nani adabu. Baba ni baba, mama ni mama. Ifo tunawaheshimia sana, jua tufike mbele.
Sawa kama Mohamed kabisa, nafurahi sana. Na kwa nini vijana sasa hivi? Kwa sababu kile kipindi cha mababu zetu au baba zetu walikuwa wakienda saluni wanashevu nywele vizuri, sijui wanakata nywele zile vizuri. Sasa kwa sasa hivi unakuta wengine mie bila kijogo, mie bila sijui kikulacho nini. Sasa mpaka muonekano wa nywele kabisa, mivalio yao chini ya yani havieleweki.
Imetoa madebedesha hii.
Hiyo hiyo kama ulivyoongelea hapo. Ni kwa nini sasa mpaka vitu vimeenda kubadilika kubadilika sana?
Kwanza ni kushindwa kujiaminia. Vijana wajiaminie, wanafata swega, wanafata wakina Diamond, wakina Harmonize. Harmonize akifanya tatu kusura, naenda mjini. Eh bana, nifanye tatu kusura. Diamond akifanya hiki, ule ni kioo cha jamii. Diamond ni mtu mkubwa sana. Diamond angaliwi tu hapa Afrika na nje ya Afrika. Ungifuatilia mtu kama ule, mtu mwenye ana pesa zake, ana maendeleo, huwa unajichanganya, unaishia kuvuta mabangi. Vijana zetu wa Maratani, hizo unakuta vijana chama Carolite, unakuta mtu kusura mweupe chini mweusi kama ndizi yenye ilichomoa kumakuni. Sio vizuri. Ifo kwanza vijana zetu wawe wanajipenda, wawe smart. Sio aduko na kiduku ndio upendeze. Uwe smart.
Kama wewe hivyo kaka Mohamed, upo smart.
Mimi napendeza sana.
Upo smart.
Napendeza sana. Kwa nashukuru Mungu, napendeza sana. Na nawaomba sana wajaminie, waache kutia makarolaiti, kuvuta mabangi, waache kukosa adabu. Unajua Marekani wagaraso wengine wakosa adabu. Wengi, yani lazima, yani nasema wengi ni wakosa adabu. Na hiyo kitu inaniumiza sana. Unakuta mtu anavuta mabangi, anakosa watu adabu, asaidie kazi ya kunyumba, aoshi vyombo, yani kijana iko tu, yani ni maswega demo takifanya kina iko huko. Yani kama mkosa, yani mwenyewe enezi akili.
Utaniambia kama Mohamed hauna demu au vipi?
Ya. Mimi kwa sasa sijakuwa na mchumba, ila natayarisha kuwa na mchumba. Ila kwa sasa sijakuwa na ile mapenzi serious. Kuna mambo ngana yenyewe ngana fuatilia fuatilia maisha yangu hajakuwa vizuri. Angekuwa vizuri tu naoa.
Sawa. Hapo nashukuru sana kwa sababu umejibu majibu mazuri kuhusu vijana. Na kwenye maisha yako unapenda nini zaidi kitokee kwenye maisha yako au unapangilia nini zaidi?
Kwanza nitamshukuru Mungu. Kwa mimi naweza nikapange kitu kinaweza katoke gisi sikupanga. Kwanza nitashukuru Mungu, mimi maisha yangu iko vizuri. Iko vizuri mimi wa Mungu ananiangalia sana. Natimiza ndoto zangu zote.
Inshallah.
Na yani kungetoka kitu kinye sikupangilia, na nashukuru Mungu, ila mimi maisha yangu mimi napangilia kwanza ni nijiorganize maisha, niwe mwanamke, niwe na kwangu. Kwa hiyo niko na kwangu na nilikuwa naishi mjini miaka yote. Na sana sana yani niko na mipango nyingi, ila naomba Mungu atanisaidia yote yakuwe vizuri.
Kumuomba.
Ah, sawa.
Sawa, kama Mohamed nafurahi sana. Yaani unanifurahisha mpaka hata na mimi natamani kuwa mwanaume. So utaniambia nini kuhusu maisha sasa hivi? Wavulana wengi hawataki kutafuta, wanikalia kama hivyo ulivyosema ni bangi, pombe sana, yani pombe zile kali ambazo hata baba yangu mimi hawezi kunywa, yani pombe kali kali ambazo yani haziendani na akili zao mpaka wengine wachanganyikiwa akili. Unaweza kaniambia ni kwa nini hiyo hii inatokea sana zaidi?
Yeah, nitaongelea kuhusu hapo kwanza. Kwanza nashukuru Mungu. Unaona kitu kimoja? Vijana zetu wanashindwa kutafuta pesa, jua nini? Angepata ndugu yake mweko Bulaya, anaona kama ishamaliza. Wanashindwa kwenda kupiga makazi mjini. Akishapata, ungisha tu mpongeza tu pesa ya mshahara mmoja wa salo, anakimbia anarudi mara tano kwa kuvuta mabangi, kukunywa hapo mapombe hapo banita kama nani manani ma primerinya. Inasumbua vijana sana. Kwanza ile kazi nilikuwa niacha kwanza na kiportuguese. Niongee kitu kimoja. Ya nossos jovens de hoje em dia estão a se estragar através de bebida, consumo de droga, álcool. Nós estamos contra isso. Queremos jovens construtivos, queremos jovens que têm sabedoria, jovens que possam ajudar outros jovens a conviver nessa vida, porque nós estamos aqui para ajudar os outros. E isso de não ter respeito, não respeitar os nossos vizinhos, nossos pais, nossos familiares, Vamos nos deixar nós não temos a chave do sucesso. Por isso devemos lutar para podermos vencer.
Muito obrigado. Na kwa sababu hapo hivyo umeongea, yani mpaka nasikia nywele zangu zinasisimka kabisa, nasisimka. Natamani hata wanangu kwa nyuma wajawe kama wewe.
Nafurahi.
So kaka Mohamed, katika maisha yako kwanza, nirudi nyuma kidogo. Katika maisha yako, unapendelea uwe na mwanamke wa aina gani kabisa? Au unapangilia uwe na maisha yako unataka yawe kivipi? Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mkulima, vipi kabisa? Unajipanga vipi?
Kwanza nitaongelea hapo kwa mwanamke. Napenda mwanamke mpambanaji. Mwanamke mpambanaji mwenye anaheshima familia, mwanamke mwenye anajua kutafuta. Na maisha yangu mie hapa, Mungu akisaidia mtu angekuwa nani tajiri hapa. Neema ya Mungu. Sitaka niwe maskini kwa ajili niko mpambanaji. Fo nitafute niwe tajiri, kama sitakuwa tajiri niwe mtu wa kawaida. Maisha ni haya haya.
Okay. Sasa kaka Mohamed, ni lipi kabisa ambalo kabisa yaani unasema kwenye maisha yangu mimi kabisa, Mungu wangu nisaidie niwe na hiki, niwe na hiki, niwe na hiki, kuna niwe na magari, niwe na majumba makali, niwe yani hata kazi yako kabisa, kazi yako kibinafsi, kazi yako, maisha yako, unapangilia uwe na kazi gani au maisha gani?
Kwanza mie naomba Mungu niwe na subira ya maisha. Niwe na subira ya maisha. Na naomba sana sana niwe mtu mvumilivu. Cha kwanza hicho naomba Mungu. Na nataka niwe na magari, nyumba nzuri, mwanamke mzuri, watoto waende shuleni. Kwa ajili sie huko zamani hatukuwa na msaada wa hivyo vyote vitu. Sasa mimi ningezaa mtoto wangu ifuende shule, ende yani awe na maisha ya kawaida yenyewe mimi sikukuwa nayo mimi baba yake. Ila mimi natamani mtoto wangu awe nayo.
Kaka Mohamed, asante sana. So unaweza kuwashauri ni vijana wenzako wanakutizama sasa hivi kwenye kipindi chetu cha RM TV, unaweza kuwashauri nini?
Kwanza vijana wetu wa RM TV, sirtu hapa wa Maratani, mwache kuvuta mabangi, mwache hii maprimerinya kila saa mutulize. Nyie tunawategemea ila kesho mtusaidie. Sasa mngeanza na mabangi, hii mapombe nya mwachani nayo, vikundi vikundi venye havifai, hatutafika mbali. Ila nawaomba sana wasikose kufuatilia RM TV kwa pagina zote kwenye YouTube, Facebook. Jua nayo tuwe na watamazaji wengi wenye wanapenda kufuatilia ma TV zetu.
Instagram.
Wanyarugusu page nao ni yani page nao ni ya kabambi sana, Kenya Maratani. Hadi jana ilikuwa ku 21. Mimi niangalia na ku YouTube yenyewe ilikuwa 21.
Inshallah.
Naona vijana wengi wana masimu ma Facebook.
Mungu azidi kubariki.
Ila vitu ya Maratani hawafuatilii, ni Diamond Harmonize. Diamond Harmonize. Tufuatilie kwanza kwetu.
Na mimi nawashangaa.
Kia kwanza ni kunyumba.
Nawashangaa.
Ndio nawaomba vijana wa Maratani wawe hivyo, wawe na subira na waombe Mungu tu watafanyikiwa.
Inshallah. Vijana, mmemsikia kaka yetu Mohamed anasema kuwa muwe na subira, muwe mnafuatilia sana kipindi chetu cha RM TV. Hiki ni kipindi kizuri sana ambacho kunatokea vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unapendelea kujua, kusikia na hapa vinapatikana. So tutafute kwenye Instagram, Facebook na vingine zaidi huko YouTube zaidi utatupata na tufollow, usituachilie. RM TV yuko hapa kwa sababu yenu. Asanteni sana.